Bakora manake nini?
Ni wanani hao wanataka bakora?
Bakora is a metaphor. Mtaani mtu akisema kuchapa bakora ni kwamba vile anakuringishia au anakutunishia, anakuvimbia na kukuonyesha kwamba yeye yupo juu zaidi yako, amekuzidi viwango. That's the meaning of it. Yeah. So na mabisho ndio watu mama amependeza, mama amefanya nini?
Bakora hiyo.
Sasa wahuni tunasema kwamba alisemaga Sugu hiyo dawa mabisho ni kwa bisho zaidi yao.
Chapa bakora. Oh.
Kwa sasa tunaambia sasa mabisho tunawachapa bakora.
Kwa wewe ni bisho.
Mimi ni muhuni. Kahuni mimi.
Lakini umesema kwamba wanaochapa bakora ni mabisho.
Sasa dawa mabisho ni kwa bisho zaidi yao.
Kwa ukiwa zaidi ya bisho ndo muhuni.
Bisho, yani unamuonyesha yani kwamba sisi sio mitikasi yetu hiyo, lakini tunataka tukawaonyeshe hivi vitu tunaviweza.
Tunaweza.
Ndio maana yake.
Kuna story ya kweli nyuma ya bakora?
Not necessarily, it was just a fun record. Nilikuwa na as a matter of fact it's inspired by wimbo wa Drake wa Controller. Yeah, so nilikuwa nafanya mixtape, nilikuwa nikifanya hizi mixtape nyingi nyingi. Ile mixtape inaitwa, nadhani ni mixtape ya Life from Sanctuary kama sio ya Mtikila. So wakati nimeufanya kwenye mixtape, wasanii wenzangu waga wananisupport. So nikiwa pili mheshimiwa alisikiliza ile mixtape akaniambia, Wakazi, mbona unachezea sana muziki? Yaani una nyimbo nzuri afu unaziweka kwenye mixtape unazitoa tu kiasi sana kama huu hapa, huu bonge la wimbo. Huu ungeufanya serious. Nikasema mimi ni mtu ambaye napokea ushauri pia. Kwa hiyo nikauchukua seriously, nikaenda studio nikamwambia Aba, nataka nirudie hii, mtu amenishauri kwamba tuitoe kama official song. Kwa hiyo Aba akatengeneza beat and then nikamwambia nitamuita mtu wangu wa bendi, Mopao, Ima Mopao atapiga gitaa pale. And then Ruby, kwa sababu ni na mahusiano naye mazuri ya kikazi, Ruby akaja akaweka vocals behind, kitu kikatoka.
Wow. Karibu sana Wakazi, unayemsikia na kumtazama hapa ni Wakazi Wasira.
Yes, the bilingual beast.
Haya bwana, taja majina yako yote mwenyewe.
Mimi na majina mengi sana.
Na
Taja basi yote.
Nataka nitaje yote? Hatuwezi kuyamaliza. Kwa sababu mengine
Basi hayo unayotaka kuyataja hapa.
hata Wakazi, beberu, masi mengine si anazaliwa hapo hapo.
yanaweza kufika siku nzima hujamaliza.
Beberu, muuza vitu, lala mchana kesha usiku.
Basi inatosha. Wakazi, karibu sana kwenye Kasri.
Asante.
Karibu Bongo. Waziri alisema kwamba tusiseme ninyi ni diaspora, ila tuseme ni Watanzania mnaoishi nje ya nchi.
Kwa nini nataka tuseme diaspora?
Alitoa ufafanuzi kuhusiana na maana ya diaspora.
Maana ni nini?
Mtanzania labda ambaye amechukua uraia wa nchi nyingine.
Hapana, diaspora sio Mtanzania tu. Kwani ujue maneno mengine hatuja, sio kweli.
Mwananchi ambaye amechukua uraia wa nchi.
Ni mtu ambaye ana asili ya sehemu fulani lakini anapatikana sehemu nyingine. Sio mtu aliyechukua uraia. Huo ni uongo. Kuchukua uraia wa nchi nyingine tayari wewe ni mtu wa ile nchi.
Basi bwana, haya sio yaliyotuleta hapa. Producer wetu
Bwana waziri, si ni waziri gani huyo? Wewe ni muongo.
haya Kasheshi.
Hatari.
Producer wetu Matias ametuambia kwamba umefika hapa saa 1:30.
Ndio.
Na mimi nataka tuanzie hapo kwenye saa 1:30. Muda una nafasi gani kwenye maisha yako na ni kitu gani hasa umejifunza kuhusu muda? Tumekuwa na shuhuda kadhaa hapa, tunamwambia mtu saa 2 anafika saa 2:30.
Anakuja 2:30.
Ndio. Kusema kweli, muda ni kitu muhimu sana na ni kitu pekee ambacho ukikipoteza katika vitu hivi tangible, yani ukikipoteza kukipata tena uwezi. Unaweza kupoteza rafiki, ukapoteza pesa, mali, unaona vyote hivyo unaweza ukavipoteza. Unaweza ukapoteza hata mtoto, lakini ukabahatika ukapata mtoto mwingine.
Kabisa.
Lakini muda ukishaenda hivi, yani ule mshale ukishaenda hivi haurudi tena nyuma. So ni kitu ambacho ni very precious, na ndio muda ndio uhai wenyewe, ndio life. Yani the moment una realize kwamba muda ulikuwa hapo, uko hapa na wewe bado upo unauona uko hapo, ndio the blessing pekee, yani ndio baraka tulionayo. So na ndani ya muda, ukifanya vitu ndani ya muda na kufanya nje ya muda, ndio tofauti ambayo inasababisha nani anafanikiwa na nani afanikiwi pia. Yes.
Kabisa.
Yeah.
Funzo kubwa kabisa. Sasa saizi umerudi likizo kupumzika ama umekuja una project, lakini pia tunaelekea uchaguzi, wewe ni mkereketwa pia wa chama. Nini ni nini hapa?
Wewe unaonaje?
Sijui, ndio maana nauliza.
Hapana, mimi ni raia wa Tanzania. Huwaga nakaga nje ya nchi kwa muda fulani.
Lakini ukiniona niko huku si kwamba ni kitu cha ajabu. Sometimes ndani ya mwaka nakuwa huku zaidi kuliko nje, sometimes nusu nusu, sometimes kwa mwaka narudi Tanzania mara tatu mara nne. Na as a matter of fact hii imeanza kuanzia 2021, kuanzia 2013 hadi 2020 hapo nilikuwa tu niko hapa, nilikuwa nikienda labda nimeenda Kenya, Malawi, South Africa, Nigeria, lakini Marekani nimerudi tena kuanza kwenda kama zamani mwaka 2021. Na kwa sababu hiyo ndio maana narudi sana, kwa sababu nimejiinvest huku na fan base na projects na niko involved na community huku kiasi kwamba siwezi kukaa mbali kwa muda mrefu. Vitu mahususi ambavyo vimenileta this time around, kwanza ilikuwa ni miaka 25 ya Lady Jaydee. Ya Lady Jaydee ambao wafahamu ni binamu yangu kabisa wa damu, yani ni dada.
No.
Yes, kwa hiyo mafanikio yake ya kimuziki sisi tumeyaona tu kuanzia tuko nyumbani, anakuwa msanii mkubwa na ana inspire watu wengine. Obviously sisi wa nyumbani ametu inspire pia. So kutimiza miaka 25 ni kitu kikubwa. Nilikuwa part of the team ambayo ilikuwa naenda kuwaletea watu hii product ambao ametoa kitabu, ametoa album ya Silver na amefanya Silver concert ambayo ni concert ya kucommemorate miaka 25. So that was one of the things. Na hapa tunavyoongea naenda Dodoma kwa sababu show ya pili inafanyika Dodoma tarehe 20, alafu show ya tatu itafanyika Mwanza tarehe 27. So that was something cha kwanza kabisa. Lakini pia tarehe 27 mwezi huu wa sita nitakuwa na show kwenye Hip Hop Asili Festival ambao kwa mara ya kwanza itafanyika Tasuba Bagamoyo. Huwa inafanyika hapa nini garden hapa Nafasi Art, lakini safari Dar es Salaam, safari hii itafanyika Bagamoyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitanileta sababu mimi ni mmoja wa wasanii kutoka perform, nadhani kina Frida Amani watakuwepo, kuna Angel Mutoni kutoka Rwanda na wasanii wengine wengi wa local hapa wataperform. Kwa hiyo it's a hip hop event itafanyika. Lakini pia mimi nilitoa album ya Beberu, nikawaambia watu Beberu ziko album tatu. Album ya kwanza inakwenda kwa jina la Beberu Declaration. Kwa hiyo ya pili inakwenda kama Beberu Reflection. Ile nilikuwa na declare mambo. Ya pili Reflections, I'm looking back on things on hindsight, kwamba sasa yale tuliyopitia yote nayatolea ufafanuzi au nayatolea mtazamo. Kwa hiyo sasa hicho ndio kitu cha pili ambacho kimechelewa kiukweli kutoka, kulikuwa kuna hitilafu hapa na pale, lakini finally nataka nifanye the first week of July a listening event and then niwape watu tena performance, sababu hii ya hip hop inafanyika Bagamoyo, niwape watu wa Dar es Salaam a little bit of a show ya live music again, and then album itakuwa inatoka as well.
Wow.
So those are the
Na ya tatu baada ya reflection.
Na tatu.
Baada ya Reflection inakuja album inaitwa Beberu Affirmation. Affirmation, kuna jiwekea affirmations mwenyewe mimi hapa, we are manifesting things kwamba I am the king, au kama nimempenda mpenzi fulani naamua kufunguka.
Bwana we.
Kwa hiyo nitafunguka sana.
Kwa utafunguka sana. Mimi naisubiri sana hiyo ya tatu kuliko ya pili.
Yale ya kumoyo. Unasubiri eh? Itatisha.
Naisubiri sana. Naomba nikurudishe kwenye concert ya Lady Jaydee.
Ya pili.
Wewe ulikuwa kati ya wasanii ambao walitumbuiza na kama ulivyotuambia umekuwa sehemu ya timu kuhakikisha kwamba mnatuletea mambo mazuri.
Yes. Yes. Yes.
Uzoefu ulikuwaje? Shughuli ilikuwaje?
Shughuli ilikuwa poa sana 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 kupita maelezo, na sio kwa sababu nilikuwa part of the team, lakini ni kwamba miaka 25 unajua sio mchezo.
Kabisa.
Ah, sana sana.
So watu wote walikuja pale walikuwa wamekuja for her, unaona, alafu na wasanii wote walikuja pale for love for her. So every artist gave their best, alafu at the same time tulipata venue nzuri. Kila mtu aliyekuwa na nani alikuwa anaichukua jambo kwa uzito kwamba miaka 25 mpamba ukumbi analibeba kwa uzito, mtu wa protocol analibeba kwa uzito, mtu si wa nini, kila mtu alibeba kila kitu kwa uzito. So the team ended up ikamesh vizuri, alafu na yeye alikuwa na catalog ya muziki, kwa yani hajaimba nyimbo nyingi na bado kaimba nyimbo nyingi, so it's like it was a big concert.
Wow.
Ustaarabu uliokuwepo kwa wale watu waliohudhuria pale, yani it was a very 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 good concert kiukweli, yani one of the best concerts I've seen this year naweza nikasema.
Wow.
Yes, ilipambwa vizuri sana, alipendeza yeye, waimbaji Domokaya alifanya vizuri, Papi Kocha, Patricia Hillary, yani it was very nice. AY alifanya vizuri, lakini tuko na Malkia Karen, tuko na Fid Q, Rapture, mimi nilikuwepo, Joe Makini, so it was a very very good show.
Miaka 25 ya Jide, wewe imekufunza nini kama msanii? Tuweke ubinamu pembeni.
Kama msanii it's a tough journey kwa sababu kila alivyokuwa hatua anaimake, tumeshuhudia wote. Sio rahisi na kimuhimu ni kwamba usiache. Unajua, kwa mfano unasema mtu amekuwa kwenye game miaka 25 ni kwa sababu inawezekana kuna wakati miaka miwili fulani alikaa pembeni akahema. Unaona? So usiogope kukaa pembeni ukahema. Unaona? Usiogope ukiona kuna bonde linakuja mbele because pengine kuna kilima kitafuata pia.
Kuna tambarare inakuja, yani kuna maji, kuna msukosuko inakuja machafuko ya hewa, lakini as long as unaendelea kufanya, something better is gonna come hizi siku za mbeleni. Kwa hiyo mimi imenifunza hiyo perseverance, wanasema una ustahimilivu, uvumilivu, alafu na nidhamu ya kazi, kwa sababu unavyokuwa kuwa kwa muda mrefu, hii tu kwamba umefanya kwa muda mrefu, longevity ni fursa yenyewe kama ilivyo, kwa sababu mtu akija leo akapotea kesho, na huyu hatuwezi kubank on them, hatuwezi kumdhamini. Lakini kwamba umekuwa miaka 25, usije ukashangaa sasa hizi ghafla ukaona muona kila sehemu, kwa sababu kuna watu wameona hiki ni chombo chenye ubora kwamba kimeweza kumudu. Mimi huwa naambiaga watu, ukimwona msanii wa kike amekaa kwenye game zaidi ya miaka 6, mpe saluti, anza kama upendi mziki wake.
I see.
Wana misukosuko mingi sana kuliko sisi wanaume, sababu tuko mfumo dume, hiyo haina ubishi. So wanapitia mengi sana, so kuhimili miaka 6. Hey.
Wakazi, umeshuhudia vitu vingi sana katika muziki wetu wa Bongo Flava, na tukichukulia mfano wa Lady Jaydee, ni moja kati ya wasanii wakongwe wa kike hapa nyumbani Tanzania na ambaye ana picture peke yake kiukweli.
Yes. Yeah. Ndio.
Ukizungumzia msanii mzuri wa kike Tanzania, huwezi kukosa kumtaja Lady Jaydee.
Yes.
Wasichana wa hapa nyumbani, namna wanavyofanya muziki wao wa hivi sasa na maisha ya mzunguko wa hivi sasa namna ulivyo, ili kuweza kufika kwenye peak ya Lady Jaydee, unadhani ni nini hasa unapaswa kukishikilia na kuweza kufika hapo?
Yes. Ndio. Cha muhimu badala ya kushindana naye, wajaribu kumtumia yeye kama blueprint au ile nyayo za kufuata. Kwa sababu na hizo tu kwa wasanii wa kike, naweza nikasema in general Tanzania tuna kasumba moja ya kwamba mtu mmoja akitangulia hatumsomi alafu tukaboresha njia alizopita yeye ili tufike mbali zaidi, bali tunaanza kushindana naye kisirisiri au tunamkopi vile vile. Sasa kitu alichofanya yeye miaka 6 iliyopita ilikuwa njia inaeleweka. Ukirudia hiyo njia ya miaka 6 mbele, inawezekana sio njia sahihi. Kuna kipindi algorithms za kwenye mitandao ukiweka hashtag, zile hashtags nyingi inakufavor. Safari hiyo nakwambia inabidi uwe na caption tu ni maneno mazuri. Kuna kipindi caption ikiwa ndefu inakufavor, sometimes ikiwa fupi inakufavor, sometimes ukiweka stories ndio bora kuliko post, sometimes ukiweka reels. Umeelewa?
Yeah.
So ukitaka kumuigeza mtu vile vile 100% utakosea. So wasanii kugeza ni kwamba wawe inspired kwamba huyu mtu amekuwepo miaka 25 amefanya kwa ubora, sio kwamba miaka 25 ya mdomo ametoa album mwaka 25. Umeelewa? So ukishajua hivyo, wewe ukikutana na changamoto zako unakumbuka kuna Jide bana, mimi naendelea, au ruhusu changamoto ikakuangusha ikakudondosha chini. Unajua kwamba kuna nafasi ya kuweza kufanya zaidi na hichi ambacho nakifanya, na hata hii misukosuko nayoipitia, Jide amepitia misukosuko, mimi nasubiri.
Turejee kwako, tumemzungumzia Jide kwa muda hapa kulingana na hiki ambacho amekifanya cha kutimiza miaka 25. Kwako binafsi Wakazi, na tamani sana kufahamu kuhusiana na hali halisi ya muziki wa hapa nyumbani Tanzania, na wewe kama moja ya wasanii wakubwa pia wa hapa nyumbani ambaye huogopi kusema chochote, mimi nasema, na umetolea mfano mfupi tu hapa kukosoa kuhusiana na diaspora.
Yes. Yes.
Ingawa kujua ni nani, lakini amesema uongo.
Atajijua.
Hii namna ambavyo unavyokuwa ukikosoa nyakati na nyakati ama kuzungumza ukweli pasipo kujificha chochote kile wala kuhofia chochote, imewahi kukukosi kwa namna yoyote ukiwa kama msanii?
Ujue pale unapokosoa kwa dhamira ya kujenga, na mtasikia kuna Beberu ya Reflection imeongelea hicho. Kuna wimbo wa mwisho kabisa kwenye album unasema wapi nimekosea. Unaona? Yaani kwamba nikikosoa na dhamira ya kukosoa ni kujenga. So pale ambapo unakosoa kitu kwa dhamira ya kujenga na pale ambapo unachokisema ni kweli, ukweli utakuweka huru. Kwa wanaosoma Biblia wanafahamu. Hauwezi kusumbuliwa na chochote kitachokuja baada ya hapo. Na mara nyingi mtu anayetaka kukudhuru au kukuletea feedback ambayo ni hasi, yeye mwenyewe atajishtukia. Yaani mimi wewe umekosea kitu, nimekwambia bana, hapo ulivyofanya umekosea. Ungefanya hivi ingekusaidia na ingekupeleka mbele. Uni mind mimi unipige kijukuu cha mtume. Kweli. So yeah, amna, inaweza ikakuathiri pale ambapo mtu anakuwa anaishi ndani ya hisia zake.
Kwa hiyo haijawahi kukuathiri kwa namna yoyote ile?
Yaani kwa sababu kuna watu wengine they are very emotional. No, ili uweze ku stand criticism, no, inabidi uwe na higher emotional intelligence, akili ya kihisia kwamba mimi ni public figure, sio kila mtu atanipenda.
Kwa hiyo naweza nikatoa opinion yangu au nikatoa kazi yangu, kuna watu wakaiponda. Usiichukulie personal, unajua kwamba inawezekana wale hii ilikuwa haiwahusu, unaendelea. Mimi ninavyoongea na wewe hapa, mimi natukanwa na watu wengi sana. Lakini najua kabisa hakuna mtu anapendwa na watu wote duniani. Kwa hiyo it's like pengine hujanielewa, hatupo kuna wavelength, wimbi moja la kiufikiri. Kwa hiyo inamaanisha wewe wimbi lako liko juu, labda mimi niko chini, mimi kweli mjinga, lakini kuna watu wimbi hili wanaenda nalo sawa na mimi. So ukielewa hiyo vitu, kihisia haitakusumbua.
Yeah.
Watu ambao wanaweza kukufuata kutoka kukudhuru watakuwa ni watu ambao hawana maarifa, kwa sababu mimi siku zote ninavyokosoa, nakosoa kwa kujenga, nakosoa kwa kuelimisha na kwamba natoa njia mbadala. Sasa unimind vipi?
Wakazi, wewe umekuwa unafanya vitu viwili, unafanya muziki lakini wakati huo huo pia ni mkereketo wa chama cha siasa na hata una ni cheo cha waziri kivuli.
Yeah. Ndio.
Hivi vitu vyote viwili, muziki na siasa, vinamaanisha nini kwenye maisha yako?
Vina maana kubwa. Ujue, as a musician mimi na wanasema sisi ni kioo cha jamii. Watu waga wanatafsiri vibaya kioo cha jamii. Unafikiri kioo cha jamii ni kwamba jamii wewe inabidi ukue vizuri ili jamii ikuangalie. Hapana. Wewe unavyokuwa kioo ni jamii inakuja kwako ili ijione yenyewe. Umeelewa? So wewe unavyokuwa unaikosoa, unavyoelezea ina jamii ikoje, ikija sawa.
Wakazi, tunarudi kwako sekunde chache tu. 2:30 tunazungumza na Wakazi Beberu. Mwenyewe anasema ana majina mengi sana hata hatuwezi kumaliza kuyataja, tunaweza tukatumia saa zima ama dakika zote 30 zilizobaki kutaja majina yake, lakini sisi leo tunataka madini zaidi kutoka kwake. Muziki na siasa vinamaanisha nini?
Ila siasa nasema kwamba kioo cha jamii ni kwamba jamii ikikuangalia wewe ijione yenyewe. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe unaielezea jamii kwa jinsi ilivyo kiuhalisia na kiuhakika. Kwa hiyo ni kama kiongozi wa jamii because unaidirect, unaielimisha na unaitengenezea njia. Sasa kwenye siasa pia ni kwamba unakuwa umeweka uthubutu wa kutaka kushika nyadhifa ambazo zitakusababisha uongoze kutokana na maono ambayo unayo. So it's basically the same thing lakini katika different platforms. Umeona? Kwa hiyo mimi katika muziki wangu waga naongea vitu very positive vya kufikirisha na vingine viko positive. Of course I still have fun kama Bakora, I have fun, lakini mara nyingi ni vitu thoughtful. Sasa ikifika kipindi kama kioo cha jamii vile vile, siku hizi sisi sio tu muziki ndio sana ndio product, hata image yangu na sauti yangu na social media platform zangu ni sauti ya kuongea for the jamii. Inamaanisha sometimes ukifikia unaongea hapa afu unaona haifiki mwisho, unasema basi ngoja niwe mwakilishi rasmi. Mimi sio wa kwanza kufanya hivyo. Professor J amefanya hivyo, Mwana FA amefanya hivyo, Sugu amefanya hivyo.
Kabisa. Sugu.
Kuna wakati Kingwendu aligombea, kuna wakati Baba Levo alikuwa diwani, kuna wakati Kalapina aligombea udiwani, baadaye hata ubunge kupitia CUF hapo Kinondoni. So mimi sio mtu wa kwanza kuweza kufanya hivyo ambaye ninahusika na tasnia. Kwa hiyo vyote mimi vina thamani kwangu, na kwa sababu najua ninakuwa nawakilisha watu na siwadanganyi. Navyoimba kwenye muziki I keep it real, na kwenye siasa I keep it real. Na ndio maana pia sipendi kujiita mwanasiasa, napenda kujiita kiongozi, aka Y inaitwa the leader.
Majina sasa hayo ndio list inaendelea.
Tutegemee kukuona bungeni.
Kuniona bungeni? Kwa nini utegemeza kuniona bungeni?
Na ndo tunauliza, tutegemee hilo jambo.
Sifahamu, mtu ambaye anampeleka mtu bungeni ni mwananchi kwa kupiga kura, lakini hadi hiyo hatua ifike, dhamira inipeleke mimi bungeni.
Dhamira yako. Yani tu kukusudia kwamba labda imo kwenye
Mimi niligombea ubunge mwaka 2020 kwa kupitia kama chama cha ACT Wazalendo kwenye jimbo la Ukonga. Nilivutiwa na hali iliyokuwa ipo kwa kipindi kile ya kutoona maendeleo na mabadiliko na mahitaji, nikagombea. So hatujui, inawezekana nikaingia kwenye si bado sijafahamu, muda upo tutafahamu.
Kwa mwaka huu.
Wewe Wakazi bwana. Wewe muda saizi tuko Juni, uchaguzi Oktoba, miezi michache, maanake si unakuwa tayari umeshaanza kujipanga
Imesalia miezi michache sana.
Hapana, sasa mimi nijipange nini sasa?
kama kujua kama utagombea ama hautagombea.
Yani, yeah.
Sio lazima. Ni msukumo mtu unaweza kupata. Msukumo unaweza kupata msukumo mdogo mkubwa. Inawezekana ukawa umejipanga toka taratibu kidogo kidogo unaenda, ukawa huko mbali ukapigwa bonge la teke ukajikuta mbele. Huwezi jua.
Sawa, turudi kwenye muziki. Muziki wetu wa hip hop unakwenda wapi?
Muziki wa hip hop kiukweli una nafasi ya kwenda mbali zaidi, lakini tunasuasua kidogo kwa sababu kwa kipindi kirefu, naweza nikasema kuanzia 2012 mpaka sasa, Kidogo umepoteza nafasi yake ya kibiashara. Sasa ukishapoteza nafasi ya kibiashara, kukua kunakuwa kwa kusuasua. Inawezekana huko chini kukajiimarisha, lakini juu, asikudanganye mtu yoyote, pesa ni muhimu na nafasi ya kibiashara ni muhimu, kwa sababu ndio kipato kishaingia, unaweza ukajijenga na ukakua zaidi. Lakini kama uingizi chochote huwezi kukua. Yaani hata wewe kama ulikuwa unakaa kwenye kistudio, ukipata mshahara unahamia chumba kimoja, ukipata vyumba viwili, baadaye unanunua bodaboda, baadaye unanunua gari, inaenda hivyo. So muziki wa hip hop ulipoteza nafasi yake ya kibiashara kwa asilimia kubwa. Imetuumiza. Muziki wa Bongo Flava umekuwa mkubwa sana, wa Injili ni muziki mkubwa sana. Zinaingiza pesa au zinaonekana maarufu zaidi kuliko zetu. And then of course mlipuko wa utandawazi umesababisha watu wanapenda na singeli, wanapenda muziki wa West Africa na South Africa amapiano.
Singeli.
So now huwezi kumlazimisha mtu asikilize hip hop yako unaongea mambo magumu, wakati anaweza akasikiliza Afrobeat ya Wizkid na Burna Boy au akasikiliza amapiano, na at the same time kama anataka kusikiliza local anaweza akamsikiliza msanii ambaye anamuona ana sound kama hao na Bongo Flava ime take over. So imepoteza nafasi ya kibiashara, lakini relevance yake as music haijawahi kupotea. Kina Neo amekuwepo, kina Roma amekuwepo, sisi tumekuwepo, sisi tumekuwa, mimi na wasanii wa Tamaduni Music na Watema Yai Nation tumekuwa tunatoa mixtapes, tunatoa album, kumekuwa kuna viringe vya freestyles, city rap battles zinaendelea. So as a culture bado ipo, watu wanafanya entrepreneurship baada ya kuweka social media, digital platform wanauza wenyewe. Tuna t-shirts zetu, tunaona na mdau pale analo moja.
Mdau kabisa.
Kabisa.
Tunafanya performances za live, yani katika wasanii wanaofanya vizuri live ni wa hip hop, kuanzia Wakazi, Joh Makini, Frida Amani, Fid Q, AY, wote tunaweza kuperform na live vizuri, kina Max Cortez, Pablo. So tupo, lakini kibiashara tumesafa kidogo.
Ni nini ambacho nakiona kilisababisha kupwaya kwa muziki wa hip hop?
Nadharia ziko nyingi ambazo zinasababisha. Yaani mtu anaweza akatengeneza nadharia watu wakakimbia nayo ikawa affect. Lakini vile vile ukuaji wa muziki mingine. Kumbuka kuna kipindi hapa taarabu ndio ulikuwa muziki unawika. Kuna kipindi muziki wa dance ndio unawika. Unajua tunajua bendi zote yani tunazifahamu.
Sana.
Unaona au nani Muumini Mwinjuma huko alichoki huko sijui nani Banza, yani wote tulikuwa tunawafahamu, lakini kuna kipindi ukatoka ikawa taarabu ni bambata bambata bambata. Kuna kipindi kwaito South Africa zikaibuka, hata Bongo Flava ikawa inapigwa kikwaito kama unakumbuka kina Nature. So ni mduara ambao ipo siku itarudi pale pale. Kitu ambacho tunaumia kidogo ni kwamba tuna wasanii Tanzania ambao wana uwezo wa kufanya vizuri kimataifa wa hip hop, hawapati nafasi hizo sana, na inatuumiza sana wasanii ambao wanafanya kwa lugha mbili, kitu ambacho mimi nilikirudisha katika kizazi hiki kipya. Zamani kimefanywa na kina Kwanza Unit, Diplomats Underground Soul, walifanya sana kina Hashim Dogo, and then ikapotea, muziki ukarudi unafanywa kwa Kiswahili, and then baadaye the likes of Langa, the likes of Asipwa wakarudi kufanya tena hivyo, and then ndo nikafuata mimi kuendeleza na One Incredible na Vanessa Mdee, Rosary.
Ukiutazama kiujumla muziki sawa, ukiutazama muziki kiujumla wa hapa nyumbani namna unavyokwenda kwa staili hiyo kwamba wakati huu hip hop inaweza ikawa juu ama taarab ikawa chini, hiki kikawa hivi. Kiujumla wake unavutiwa na nini hasa ukitazama ambacho unakiona hiki ni kitu kizuri kwa hapa nyumbani kwetu Tanzania katika swala zima la muziki, na ni kitu gani ambacho kinakuboa kweli kweli kusema kwamba bwana, ikifika pahala hapa Tanzania tunavuruga kabisa kwenye muziki?
Ya, kinachonifurahisha zaidi ni kwa mfano Singeli. Singeli is purely mziki wa Tanzania. Hamna mtu mwingine duniani anafanya Singeli. So nikiona Singeli unafanya poa na saizi umeanza kufanya poa hata Ulaya. Yaani DJ wa Singeli Ulaya anadili kuliko DJ ya kawaida. Kinatia moyo, unaona. Alafu na kuona wasanii wanazidi kuongezeka na kujibrand na nini, hiyo inatia moyo. Vinavyoniudhi ni pale ambapo unavyoanza kusikia si huyu kamwibia huyu wimbo, yani inatoa taswira kama vile we are not creative enough. Watu kugezana majina, watu kuibiana nyimbo si studio, alafu na lack of professionalism. Sababu tutakapokuwa professional tutaheshimika nje. Kama tukianza kuwa tuna copy and paste sounds inaboa, kwa sababu nje hautoheshimika kama hauna mziki authentic, mziki ambao ni bora na ni halisi, ambao ni wako, sio umegeza huku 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 na huku. Tunakosa heshima sana tukifanya hivyo. So as long as we are going to be professional tutakuwa poa, lakini hizi kasumba tunasikia ukaiba huku kaiba nini nini, alafu na vitu vya kugezana. Unajua tunagezana gezana sana, huyu kaanzisha record label, huyu naye kafuata, huyu naye kafuata, huyu kafanya, huyu kafuata, huyu kafuata.
Sana.
Kwa mfano hapa katikati, yani hata kila hizi launch za album zote zikaanza kuwa zinafanana fanana, kila mtu anamgeza mtu mwenzake baada ya kufanya kitu chako cha utofauti. So yeah.
Moja kati ya mapambano makubwa kwenye mziki wetu wa Tanzania, kwenye aina zote za muziki, ni kuipenyeza katika majukwaa ya kimataifa.
Yes.
Wewe umeshakuwa kwenye majukwaa mengi tu ya kimataifa na umepenya huko na una legacy yako kubwa tu.
Yeah.
Unadhani tumepiga hatua kiasi gani na labda nini inatakiwa tufanye zaidi ili tufike level za wenzetu?
Cha kufanya zaidi nadhani ni consistency kwenye kufanya kazi. Ujue watu wengi hawajui dunia saizi, yani consistency tu. Unaweza ukawa hata sio mkali sana, lakini if you are consistent tutaaminia tu mwisho wa siku. So watu waongeze consistency. Hatua tumepiga na hatua zingine inawezekana sio kutokana na jitihada fulani special tumefanya, ni muda tu. Muda na yenyewe ni hatua inakuja. Yani kwa mfano hata tungekuwa hatuna serikali, kuna siku tu lami ingetokea. Kwa hiyo sio kila mtu anatakiwa ajisifie mimi nimewaletea lami, ingekuja. Unaona kama ambavyo watu walikuwa na ulindi na ulimbombo na miti kutengeneza na nini, alafu sasa hizi watu wanachoma nyama kwenye magrill, si ndio? Sio kwamba serikali ndio imefanya hiyo kitu kama tuanze kuishukuru, hapana. So slowly we are getting there, lakini tuongeze professionalism, tuache tuwe real, tuwe authentic, alafu hivyo vitu vitatusababisha tutakuwa juu, and then tudhamirie, tufanye vitu kwa dhamira specific. Unaona, yani kwamba unakuwa intentional kwa vitu ambavyo unavifanya, sio tu unafanya kwa sababu ukafanya au ukafanya au unageza, kwa sababu that way unakosa direction kama hauna objectives ambazo uko nazo za kupeleka mziki mbali. Kumbuka kimataifa ya kwanza ni hapa tu Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, South Sudan, hiyo ndio kimataifa ya kwanza. Na hii Swahili Nation, unaona, na hiki nilionaga Diamond alianza kusema #SwahiliNation, kilinipa faraja kwa sababu tukijumlisha huu ukanda Kongo sita, Burundi, Rwanda, nini nini, Comoros nini nini, kuna watu zaidi ya milioni 200. Tukiwa serious, unatoa wimbo unazunguka kote kufanya si tour, unaimba Kiswahili nini, that's a huge market.
Ni rahisi kukuza.
Yes, sababu kwa mfano Uingereza inaleta fujo zote hizo, Uingereza hamna watu hata zaidi ya milioni 50. Unaona, lakini wa Nigeria wanatengeneza hela zao zote. Imagine ukanda wenu wa huku huo unaokota shilingi ngapi hapo? Ujue msanii, mimi hapa nikiwa na watu 1000 ambao wapo tayari kunipa mimi shilingi 1000 kila mwezi, hiyo ni 1 million.
Kabisa.
Kwa mwaka milioni 12. Niambie Watanzania wangapi wanaingiza milioni 12 kwa mwaka?
Hiyo milioni 12 miaka 5.
Umeona? Kwa hiyo inamaanisha sasa imagine hao ni watu 1000 tu kukupa 1000 kwa mwezi.
Tafuta hiyo.
1000 hata sio dola, ni senti size. Sasa wewe una mimi na followers sijui 300,000 huku, 200,000 na 200,000 na hao wote wakiamua kunipa shilingi 100 100, watu 200,000 naingiza shilingi ngapi? So we need to learn how to take advantage ya vitu tulivyo navyo kwanza kabla tujapiga hatua za mbali. Lakini kwenda mbali kuna kula kwa urefu wa kamba. Sometimes kuna wasanii wetu hapo wana managements, lakini ukitaka kupiga hatua mbali zaidi, badilisha management iwe ya mbali zaidi. Badilisha fikra ziwe za mbali zaidi.
Kwa kule ambako wewe umefika kwa uzoefu wako wa kazi, umesha perform kwenye majukwaa makubwa tu ya kimataifa.
Yeah.
Sanaa yetu na muziki wetu inapokelewa vipi na inazungumzwa vipi?
Haituzungumzii as a collective, tunazungumzia individually. Kwa hiyo ukifika unajua kuperform watakusifia, ukifika Coke Studio unajua kuimba watakusifia. Wewe ukitoa beat kali watakwambia naomba sisi tutengeneze beat, which means wamekukubali. Ukijua kuimba na live band watakupa heko. So atu aongee Tanzania has arrived, ni kwamba tu hey, this guy from Tanzania is good, this girl from Tanzania is good, huyu kina Nandy alienda techno see on the stage, ah, she's good. So hatuzungumzii as a collective so far because vile vile hatuna sound moja inayotu represent. Tungekuwa tuna sound moja ambayo inatu represent ingekuwa rahisi. Well, tunayo Bongo Flava, lakini ukishasema Bongo Flava watu wa hip hop sasa sisi sio Bongo Flava. Kwa hiyo tunashindwa kwenda mbele kwamba hii ndio sound yetu. At least kuna singeli, lakini kuna watu wengi walikuwa hawaipendi singeli na hawaisupport. So hatujajielewa tukisema Bongo Flava tunamaanisha wa muziki wa kuimba au tunamaanisha muziki wote unaotoka Tanzania, kwa bongo hip hop, singeli, si baibuda na wote tumo humo ndani. So tukikosa hiyo identity inakuwa ngumu sisi kuongelewa as a collective, kitu kimoja. Wana wa Tanzania tunaongelewa hivi, tumepiga hatua hii, lakini mtu mmoja mmoja, yes, watakwambia bana, huyu anajua kuperform, huyu anajua kuimba, huyu hapa ni mwandishi mzuri, huyu ana muonekano mzuri, aliuza vizuri wimbo hapa, huu wimbo ulienda viral, kwa sababu nakumbuka wimbo wa Harmonize ulienda viral. Na mimi nakumbuka mwaka 2003, sijui ilikuwa 2004, 2003, 2002, 2003, manager wa Alikiba alikuwa anaitwa Frank Gonga. Alikuja Marekani, nikakutana naye Ohio. Alikuwa anasambaza album za Alikiba kipindi kile ametoa wimbo wa Single Boy na Lady Jaydee. Hey, kwa akatupa karibu nendeni huko. So tukazisambaza zile, yani baada ya miezi kama 6 all over nikisikia ma DJ wa Marekani wa Kiafrika Wakawa wanaucheza ule wimbo, and then baadaye nikaenda Beat FM Nigeria, nikakuta ule wimbo upo kwenye chat zao. So nikaja ku understand the power ya kusambaza mziki na kuwa serious kufanya kazi kama inavyopaswa kufanya. So individually ndio hivyo, mtu akiweka effort fulani, akiweka effort fulani, zinazaa matunda, lakini sio collectively mnaongelewa nyie ndio mpo hivyo.
Saizi kuna mjadala mkubwa kuhusiana na mdundo wa taifa, umeupa jina hilo, na singeli pia ni aina ya muziki ambao unapigiwa chapuo sana kwamba huo ndio uwe mdundo wa taifa. Unadhani unafaa?
Hamna, ni mjadala wa kijinga kwa mimi ninavyoweza kukwambia.
Kwa nini?
Hauwezi kuwa na mdundo. Tanzania kuna makabila zaidi ya 120. Si ndio? Na kuna watu ni Watanzania ambao wana asili ya Kihindi, wana asili ya Kijapani, ya Portuguese, ya Kijerumani, ya Kiarabu, ya Kihabeshi, si ndio? Kisomali. Na ni Watanzania wengine wana asili ya Rwanda na Burundi vile vile. So ni multicultural na tumekuwa kitu kimoja, na kila mtu ana tamaduni zake na maadili yake kulingana na kabila lake na alipotoka na anatoka era gani, kwa sababu kumbuka tupo different. Millennial na Gen Z wana act tofauti. Generation X ndio kabisa, baby boomers kwanza washaanza kufa wengi. So it's like hatuwezi kuwa kitu kimoja, tunafikira sawa, alafu na maadili ni kitu ambacho tunakuwa tumekubaliana wote collectively, si ndio? Sasa utasemaje eti hii ndio mdundo wa taifa au haya ndio maadili yetu? Maadili gani? Lini tumekaa tumekubaliana? Kuna makabila ya Kitanzania, mtu mume wake akifariki, kaka mtu anamuoa.
Lakini umesema
Kuna wengine ni matusi. Mimi kuna makabila, mi Wahaya ni watani wangu na Waha. Kwa hiyo mimi nikiwatania, nikiweza nikatoa wimbo nkana na mdisi Mhaya nikamsema hivi, wewe utasema huyu ametukana, kati kumbe sisi tuna matani. Umeelewa? So hata mdundo wa taifa hatujakubaliana kama tuna sound moja, si ndio? Alafu kuna makabila zaidi ya 120, kwa hiyo it's like ipi ndio taifa? Ni kwamba Wagogo na nani zao na zeze zao ndio
Si ndo sasa ndo kuna mjadala kwamba upi uwe mdundo wa taifa.
hamna, hakuna. Kwa nini tuwe na mdundo wa taifa? Tuna wimbo, tuna Mungu Ibariki na tuna Tanzania Tanzania.
Lakini Wakazi umesema
Mdundo wa taifa kwa ajili ya kitu gani?
na tuna wimbo wa Afrika Mashariki.
Ina Afrika Mashariki.
Lakini umesema kwamba kimataifa hatuzungumziwi kwa ujumla wetu kwa sababu hatuna sound moja.
Nigeria wana muziki unaitwa Afrobeat, lakini muziki anaofanya Omah Lay, Davido na Burna Boy sio muziki mmoja. Nyie mnataka tutengeneze eti hii beat ndio beat ya kitaifa? Hapana, just because unaitwa Afrobeat, kwa hiyo inamaanisha mule ndani ni muziki wa hao wengine wa Yoruba, au wa Igbo, au wa Hausa, au wa Benin, si ndio? Umo umo ndani. Alafu na umo umo kuna mtu anapenda zeze, mwingine muziki wake uko na drums driven, huu uko na vinanda, na nia anamgeza Fela Kuti, Wizkid na Burna Boy, kwa hiyo wana ma saxophone mule ndani kwa sababu it's so jazzy, lakini still ni Afrobeats. Kwa hiyo mimi nasema hatuna identity kwamba huu ndio muziki wetu. Mtu akisikiliza kionjo yote vile anasema hivi na vya Tanzania. Muziki wa Mali ukisikia tu unavyopigwa unajua hii Mali. Muziki wa North Africa wa Kiarabu Arabu unasikia kabisa this is Moroccan, unaona? Na Kiarabu. Sasa hatuna, tuitengeneze hiyo, sio mdundo wa taifa. Hamna mdundo mmoja wa taifa.
Wakazi, asante, umeongea sana bwana. Bwana, tuimbie kidogo.
Acha sikiliza, kama hamna hela mimi siimbi.
Tuna dakika 10 hapa sasa. Nina buku.
Buku alitoshi.
Matias
Uturejeshe zamani, ni muziki gani ambao mpaka leo upo kwenye kumbukumbu zako na unasema hii ndo ilifanya ukajulikana Wakazi, jina lako likaonekana?
Oh, okay. That's a very good question. Ujue level ya kujulikana zipo nyingi. Yaani ile mara ya kwanza, mimi mara ya kwanza nachezwa kwenye radio nilishirikishwa na kundi linaitwa Imani.
Nimeshtuka.
Wajina.
Walikuwa wadada wa Ruela Mira Sisters. Kina Inviolata, kina Rene Ramira, wale kina nani Alma.
Yeah, Rene.
Walinishirikisha ule wimbo, ulitoka ulipigwa kidogo radio, ndio mara kwanza nimejisikia. Unaona, ilikuwa kama pop song hivi. Lakini baada ya hapo ikawa mbali. Baada ya hapo ikawa ni wakati natoa mixtapes nikiwa Marekani, nikawa nacheza kwenye zile radio za online, radio mbao nakumbuka kipindi kile. Yaani unajisikia hivi una dance. So wimbo ambao ulinisababisha kwa huku Tanzania nikajiona mama made it.
Na Wakazi ikawa imekwenda.
Unaona, ni Nchakali aliucheza kwenye nani media nyingine, unaitwa Deuces. Nilichukua ile Deuces ya Chris Brown nikairudia nikaifanya kwa Kiswahili. Na niliimba na hisia nyingi sana. Nakumbuka nilienda kuperform mji mmoja Marekani, wadada wakasema, nani imekuumiza moyo kaka? Yaani kama vile nilikuwa nimetendwa kweli. Wakati mimi nilikuwa naimba tu nageza hisia za wimbo.
Basi tuimbie hiyo sasa.
Tunaweza kusikia huo.
This is jamaa Wilson mbaya zamani sana.
Ndo nzuri, ndo nzuri hiyo.
Sawa, na sisi ndio tunaitaka hiyo kwa sababu
Deuces, deuces, nimeshachoka ku Kuhangaika kimapenzi, nataka mrembo mmoja ambaye atanienzi kwani si nini. Nimesahau bwana. Zamani sana hiyo, 2009 2010.
Okay.
DJ Treza hauna kwenye kumbukumbu zako huko?
Yeah.
Ataitafuta. Paka Mapepe ametuandikia kwenye channel yetu ya YouTube, anasema yeye leo ndo amejua maana halisi ya kioo cha jamii. Kumbe tulikuwa tunadanganywa. Asante sana Beberu kwa kutupa elimu bila malipo. Halafu akaandika paragrafu nyingine anasema Samira, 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 Mungu udongo aliokutengenezea unaitwa Sulala, maana sio kwa uzuri huo.
Jamani.
Karibu Zanzibar. Wewe ulikuwa Zanzibar wiki iliyopita.
Hello.
Yes, last week nilikuwa na Zanzibar.
Mbona hujawaambia watu umetoka Zanzibar umeenda kubwaga moyo Bagamoyo?
Maana mimi nyumbani huko ndugu yangu.
Kingu TZ_TZ anasema kipindi hiki cha Kasri ni kipindi kizuri sana na tunapata elimu kubwa sana.
Shukran.
Asante sana King Mu. Wakazi, tunakwenda kwenye uchaguzi.
Yeah. Real.
Japo haujatuambia kwamba utagombea ama hautagombea ama kama utatangaza nia, kwa sababu tunajua haya mambo ni hatua. Mimi ninachotaka kusikia kutoka kwako, wasanii mnatazamwa na jamii kama kioo, kama ulivyotufafanulia vizuri sana, na kumekuwa na malalamiko kiasi kwamba mbona kuna mambo yanatokea, wasanii hamsemi, tunategemea mtaimba kupitia sauti zenu na vitu kama hivyo.
Yes.
Unadhani wasanii wa Tanzania wanatimiza wajibu wao kwa kiwango gani kuhakikisha kwamba wanawasemea wananchi na hata sanaa yao inakuwa sehemu ya kufanya wananchi kubadilisha mitazamo fulani ama kuwafanya wachukue maamuzi au hatua fulani?
Kiukweli, if I'm to be honest, hatuitumii hiyo vizuri nafasi yetu kama kioo cha jamii na kuelimisha wananchi. So na sauti za mabadiliko, we are not that. Some are, lakini cha ajabu hata hao unaona kama wanafanya for the likes, they are not really genuine, kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu kweli nataka niongee kwa sauti, nataka atasifiwa. Lakini kosa sio tu lao, ujue kuna uhuru, hii tunaishi nchi huru na dunia sasa hizi mtu una uhuru wa kuchagua unachoamua kufanya. Muziki sasa hivi ni vitu vingi, burudani, ni ajira, ni kazi, ni kurekebisha jamii, yani vyote hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kaamua mimi engo yangu ni ya burudani na mimi nataka nitengeneze pesa, hii ni biashara. Kwa hiyo naamua kwenda mrengo huo. Sasa hiyo inasababisha mtu asipofanya huo wajibu wa kwanza wa kimsingi wa ki-artist, ni huwezi kumlaumu sana sababu ameamua kufanya hivyo. Na kibaya sasa ni kwamba wasanii bado wana influence kwenye jamii, kwenye kuongea mambo, kuyapa awareness, na kitu kibaya kuliko vyote ni kwamba jamii ndo haielewi. Jamii yetu haina elimu ya uraia nzuri, na ndio maana hawajui majukumu yao, hawajui kitu gani cha kuwawajibisha viongozi wao. Yaani sisi tukishamchagua mtu, baada hapo tunamuita tu mheshimiwa, hatumkumbushi wewe miaka 5 wewe. Unaona, tunaanza kumuita tu mheshimiwa, kumuogopa, unaona. So hatujui hata majukumu yetu sisi na kuwakumbusha wale majukumu yao. Sasa wasanii as influencers wanapata fursa ya kuweza kuimba, ya kuweza kuwasifia hao viongozi, lakini mtu unaweza, watu ambao wako vyama mbadala kama sisi tungine au washabiki wa vyama mbadala wanawakasirikia wasanii ambao wamepata fursa kule. Mimi siwakasirikii because najua hali ni ngumu kwa mtu. Ukiitwa kutumbuiza sehemu unaenda kutumbuiza, na of course ili ujiweke sawa unageuka chawa. Lakini mimi nasema basi pengine utaki kuongea na sauti kwa waudhi watawala, basi wakikuita wakati una negotiate tuambie, lakini kumbuka bado hatuna bima. Hatuna bima ya maisha. Kumbuka kwamba bado mirabaa ukusanyaji wake ni wa kusuasua. Unaona, wakumbushe kwamba hatuna kima cha chini, hatuna unions za kazi kiasi kwamba hatuna kima cha chini cha nini cha kupata show. Mtu una angalia jichoni, ambaye tutakupa laki, tutakupa 200,000. Kwa hiyo hela haitu sustain, tulikuwa tupate mikopo, tukaanzishwa mfuko, hata hiyo mfuko umeanzishwa, watu bado wanaostahili hawapati. Umeona? So yani kuna figisu nyingi ambazo ungeweza kuwaambia, hata kama hutaki kuambia public, basi unavyokuwa huko unaenda kupokea kitita maokoto, basi useme, unaona, behind the scene useme, kwa sababu nguvu yako wewe, the reason wamekuita unajua una nguvu.
Hata behind the scene.
So na huu mmoja ambao sisi hatuna, ambao tungeweza kutoka kama sauti moja, ndio unaotuumiza, kwa sababu tungekuwa tunajua nguvu yetu na ushawishi wetu kwa jamii, tukaungana, watawala wangebadilisha. Mimi sipendi watawala ambao Wanataka kutumia nguvu nyingi kunyamazisha watu badala ya kusikiliza watu na wakabadilisha. Nyerere alisema si mkidharau wananchi itawakosti. Baba wa Taifa said that.
Nikurejeshe kwenye project yako ya album yenye track 13
Yeah.
Beberu.
Ya Beberu.
Beberu Declaration.
Ni kitu gani hasa ambacho unakiona kimo ndani yake hichi kina utofauti mkubwa na album zilizotangulia?
Tutangulia. Kwa sababu ile Beberu Declaration kwanza nilijaribu ku live up kwenye ubora wa album ya Kisimani iliyopita na album ya live ya Sauti za Busara. Unajua niliperform Sauti za Busara 2020 nikairekodi kama live album. Kwa mixing, mastering yake quality ilikuwa iko ya juu sana. So utofauti wake ni kwamba nilitengeneza album ambayo iko balanced. Si kwamba ina vitu vya kimtani, ina vitu vya mambo ya mahusiano, ina vitu vya kufurahisha, vya having good time. So it was a balanced album tofauti na nyingi. Yani kwa mfano ukisikiliza Reflection itakuwa ni kimtani. Waga nawaambia watu Beberu Declaration ilikuwa ni kwa ajili ya kiwanda. Bahati mbaya hata haikuwa nominated popote, ila hayo mambo ya siku nyingine. Lakini ya pili ni kwa ajili ya makamanda. Yaani inabidi uwe kamanda kweli ili uko tayari. Nyimbo ya kwanza nishatoa Fall of Roman Empire, nilimpiga yule bwana Roma. Ya pili tumetoa peke yake, nadhani mnaifahamu, ambayo of course nilikuwa nasifia wadada na watu mbalimbali kwamba kukumbusha kuna watu wengi wanastahili kupewa maua, sio tu watu wachache tuliowazoea. Alafu ya tatu hii affirmation itakuwa ni kwa ajili, sababu nitafunguka, itakuwa kihisia sana, itakuwa kwa ajili ya wadada.
No.
Okay.
Ingawa kuna madada wengine wakakamaru.
Na kwa nini umeita Beberu? Kwa nini umeita Beberu?
Kwa hiyo hapo utafunguka nini?
Tulia basi.
Beberu utatuambia utafunguka nini, mambo ya wadada ni hasi, ni chanya, ama utatusimulia jamaa, nilipata huyu
Alinifanya hivi.
Wewe unaonaje?
alinifanya hivi.
Wewe unaonaje?
Mimi sijui, ndio maana nauliza. Wewe ndo mtunzi na sijui ulichokipitia.
Hapana, kila kitu. Wewe nimepitia mengi. Wewe nimepitia mengi sana. I mean, nitafunguka kwa different angles za vitu, yani kwamba vingine tutaenda sana deep, vingine vitakuwa light tu, vingine ambavyo unajua as artist mimi nachofanya sometimes nakaa na watu, sio nimepitia mimi personally, bali nakaa na watu nasikia stories zao, alafu naenda nazibadilisha inakuwa katika form ya muziki. So by the time ukija kusikia unaona mbona kama naijua hii, kumbe ni story
Ila hiyo Wakazi tunaijua hiyo.
Nigusa.
yako mwenyewe. Beberu ni mimi hapa nyota yangu ya unajimu ni Capricorn, mbuzi. Sasa ni mbuzi dume, so ni beberu.
Oh.
Lakini vile vile watu walikuwa wanasemaga na vibezi sana huko, na koromea sana watu, wanapiga sana vibezi. So ni beberu, ubabe, so kibeberu.
Ubabe ubabe.
Lakini kingine ni mzuzu, sema umepungua sasa hivi.
Wakazi, nitaka kusema sasa mzuzuo uko wapi?
Sasa si umepungua, tuangalie picha za TBT. Wengine wanaogopaga.
Wakazi we janja janja sana. Bwana, si tuna dakika moja. Umetuambia ngoma yako ile iliyokutambulisha umeisahau. Tuimbie basi hata ngoma ya kwenye Beberu. Sisi leo hata hatushukuru sijui kwa heri nini. Yaani wewe ndo
Acha.
Ndio tunaondoka nayo wewe.
unatuagia. Yaani tunaondoka na wewe.
Sawa, mara nyingi hatupewi maua tukiwa hai tukanusa, but who's gonna deny? Nyie mtaumia, mpo tayari.
Tuko tayari.
Okay, mara nyingi hatupewi maua tukiwa hai tukanusa, but who's gonna deny that I birthed this new style? Temayai, salute to OGs waliotukuza mpaka leo, inspire empire Masaki mpaka Buza, na wabuluza lyrically. Ka few minimis who mimic me. Wanashika brush but I paint pictures so vividly. Nasimamia misingi and keep it conscious. Na bado madem mpaka madingi na wakosha. Muulize Ngosha atakwambia I'm a professional. Kaijatosha simamia sanaa sio personal. So nikinyimwa accolades, I'm never fazed. Unaona? Elevate the game then off to Bahamas with my lady la marmalade. Na siwezi hama motherland. Wakazi wa kanda maalum, Bunda tuunyari, Ukonga tustaki shari, gurudumu. I keep pushing even when the bets are off. Do it for hip hop, heart, mind and soul. I said it all. Yeah.
Kweli bwana, hiyo ni hip hop. Wakazi bwana, asante, sisi tumefurahi sana kuzungumza na wewe.
Nashukuru.
Karibu tena kwenye Kasri.
Yes.
Tunakutakia kila laheri kwenye show yako ya Bagamoyo, lakini pia kama utagombea.
Yes. Kama nitagombea ndaambia, ila nitapitisha mchango.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.